Unataka kusababisha baraka kwenye nyumba yako, mtii mume wako kama vile kanisa linavyomtii nani?
Ehe.
Mungu, linavyomtii Kristo.
Yes. Yes.
Unaelewa kabisa kwamba huna utii, usiingie kwenye swala la ndoa.
Hapo hapo.
Endelea na ubachela wako, ubachele bachele huko na vitu vyako vyote, mpaka siku utakapokuwa na ufahamu wa kuolewa,
Yes. Hapo hapo hapo.
kwamba sasa ninapoolewa muda wangu nao umeolewa na kila kitu changu kimeolewa.
Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Ninapotaka kufanya chochote lazima niombe ruhusa, lazima nitoe taarifa,
Yes. Yes.
la sivyo utatengeneza migogoro ambayo watu hawatakuelewa.
Yes.
Na ulivyo mwepesi kukimbizia kesi kwa kila mtu,
Yes. Hapo hapo.
hapo ndio shughuli ilipo.
Yes.
Kuna watu humu kanisani ni ajabu sana,
Yes. Hapo.
watu wanaolewa kwa miemko,
Yes. Ni kweli. Yes.
lakini hawako tayari kujifunza elimu ya ndoa,
Kabisa kabisa kabisa.
na wakikosana kidogo ndani ya nyumba, kila mtu kanisani anajua leo hawaongei.
Hapo hapo. Yes.
Akitwangwa ngumi ngingi, anajisnap, anajipiga picha, anatuma kwenye status, asema Mungu ninayoyapitia wewe unayajua.
Hapo.
Unataka watu kutiatia huruma, watu wakuone, unajiaibisha,
Kabisa. Asante Baba kwa neno.
unajizalilisha.
Asante Baba kwa neno.
Na unaweza kukuta makosa ni ya kwako mwenyewe, kwa sababu una majibu ya kero. Unahojiwa ulikuwa wapi, unajibu jeuri.
Hapo.
Sasa mwanaume akiona unavunja wanaume wake na wewe unataka kuwa mwanaume, anakupiga kwanza ngumi ya shingo, akuweke chini.
Hapo. Yes.
Unaposema nakufa, amekanyaga hapo chini. Majirani, na unakubali kutii kukaa chini yangu au unakubali niue, niue? Kuna watu wanaponiangalia asema kuwa kumbe ndiye anaweka msumari tupigwe.
Yes.
Ukiwa jeuri kupigwa ni lazima.
Yes.
Nakwambia kitu cha ukweli, hata polisi ukileta fujo kuna kikosi kinaitwa fanya fujo uone.
Yes. FFU. Yes.
Wewe unajua nguvu una, alafu unaongeza, unapandisha sauti ni kubwa kuliko mwili.
Yes. Yes.
Utapigwa.
Kabisa kabisa.
Na mimi nasema na upigwe tu, manake mimi mwenyewe nakuhubiria uelewi, sasa nifanyeje? Labda watusaidie huko. Niendelee au niache? Au utapigwa kwa jina la Yesu Kristo,
Haleluya, haleluya.
kwa sababu utatii